Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunaendelea na kazi yetu ya jamii kwa siku ya leo. Tumemaliza kumrejesha Neema kwake, na hapa nimerudi ofisini, bado siku yangu haijakwisha. Nimekutana na mgeni ambaye wote mtakuwa mnamfahamu, na huyu sio mwingine ni Debora au mamake David ambaye tulimchukua, aliyekuwa tunatumia Kiswahili fulani kwamba tulijiokotea, kwa sababu ni kimtoto kilikuwa kimeachwa, hakina huduma, hakina nini. Basi sisi tukaenda tukaokota, tukaanza kulea. Tulipoendelea kumlea, ndio bahati nzuri na mamake akawa amekamatwa na walevi waliokuwa walevi wenzie. Kwa sasa sio mlevi, lakini wale walikuwa ni walevi wenzie waliokuwa wanakunywa nao pombe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulivyowaambia kwamba tutawapatia hela, walimkamata wakampeleka polisi, polisi tukamkuta pale, akapewa adhabu kabla kesi haijaenda mahakamani. Mimi nikaona ishie pale ili tukae tuongee naye. Kwa hiyo nilienda pale nikamwekea dhamana, tukaja ofisini, nikakaa naye, nikamsikiliza na nikagundua ana tatizo zaidi ya pombe. Na kwa nini alikuwa anakunywa sana mipombe? Ni kwa sababu tayari alikuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo nilichokifanya, niliongea na mkurugenzi wa Sober House Pili Misana, ambaye alinisaidia kaniambia, wewe cha kufanya mtafutie tu nauli aje, mengine mimi nitamaliza. Kwa hiyo nilimtafutia nauli, nikampeleka Dar es Salaam. Sasa nilimpeleka pelekaje? Nilimdanganya nini ili kwenda, kwa sababu ningemwambia naenda Sober House asingekubali kwenda. Na alifika fikaje kule, changamoto gani ilitokea hapa njiani, kwa sababu pia alishuka katikati ya safari kabla hajafika Dar es Salaam. Kwa kuna changamoto ilitokea kabla hajafika kule, nikapigiwa simu amepotea, nikachanganyikiwa, nikaanza tena kumtafuta, lakini bahati nzuri alikuja kupatikana. Na alipopatikana alifikaje Dar, na alipofika Dar, alipokuja kupokelewa stendi ilikuwaje, na alipofika kwenye geti la Sober House nini kilitokea? Niko naye, ninarudi.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyojua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.
Basi mtazamaji, niko na Debora, atatuambia majina yake, lakini pia atatuhadithia angalau kidogo kule alikotoka na alifikaje na alipofika ilikuwaje. Deibo.
Mimi kwa majina naitwa Debora. Kwa jina langu lingine ndio nilikuwa naitwa Mwajuma.
Debora na Mwajuma hana baba?
Mwajuma Mohamed, lakini jina la Debora ndio hivyo, kama awali nilivyohadisia kwamba nishaga badilisha dini ndio nikaitwa Debora. Namshukuru Mungu kwamba safari yangu ya kwenda Dar es Salaam nilienda, angajapo nilipatapata misuko barabarani, maana tulikutana na mvua ilikuwa imenyesha, sasa magari yakawa yamekwama. Kwa hivyo sasa tulikaa ni muda mrefu sana njiani, yani barabarani pale. Sasa tukawa tumetoka kwenda kuangalia msongamano wa magari. Kiukweli baada ya hapo sasa tumeenda kujisaidia, gari zikawa zinaondoka. Sasa nikawa nimesahau ile gari ambayo nilikuwa nimepanda. Nilipokuwa nimesahau ile gari, sasa nikawa natangatanga tu magari, na vile nilikuwa bado siko vizuri. Wakawa basi wananipakiza gari, kila gari mradi iwe inafanya nini, inanisogeza. Maana nilipanda Zuberi, Zuberi ndio ikawa imeniacha, Zuberi namba 1. Kwa hiyo watu wale makondakta wakasema basi kwa sababu yuko amekatia na ndia Zuberi, na nikawa naonyesha ile tiketi, basi nikawa ndio wakanisogeza mpaka Shinyanga. Shinyanga tena nikapanda gari nyingine mpaka Singida, ndio tukakutana nao Singida, wakasema kuna abiria wenu yumo humu.
Basi wakawa mpaka nimepanda kwenye hiyo gari sasa, ndio tukawa tumeelekea moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Tumefika Dar, tukawa tumeteremka. Kiukweli, yani kiakili ya kibinadamu, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajikubali na nilikuwa nisijui kwamba ninapoelekea ni wapi.
Si nilikwambia unaenda kufanya kazi, utalipwa mshahara wa 300,000, 200,000 utatumia, 100,000 utanitumia kumtumia mtoto, ya kumtunza mtoto, sio?
Ndiyo, na mimi nilienda kwa malengo kwamba naenda kufanya kazi. Kwa hiyo yani niliondoka kwa moyo wote kwamba naenda kufanya kazi na niliahidiwa kwamba naenda kukaa mwezi mmoja tu ninarudi. Unaona? Basi nikaa nimeondoka zangu, nimefika kweli. Nikaa nimeongea na Piri sana, nikaa nawasiliana naye huyo dada.
Kipindi hicho hujajua yeye ni nani.
Ya, nilikuwa sijajua kwamba yeye ni nani. Nilikuwa najua kwamba ni mama ambaye nitaifikia pale kwake ili kwa kesho nianze kufanya kazi zangu binafsi. Basi akawa amewatuma vijana wake wawili kwenye muda kama wa saa 7 hivi, maana nilikaa sana usiku.
Usiku.
Nilikaa sana sasa mpaka sasa hivi. Basi nikaa kwa ile hali ya kibinadamu nikaa najibishana naye, maana nilimwambia sasa kama usiku imeshindikana inabidi nilale hapa hapa kwenye ofisi za Zuberi. Hapo sasa nikiwa nimesha panic tayari, kwa sababu nilijua nitawakuta direct moja kwa moja pale stand wananisubiria. Basi akaniambia hapana, tunakuijia. Kiukweli alikuwa akinijibu tu maneno mazuri ya kunitia moyo. Na basi na mimi nikajijua kwamba basi huko nitakwenda, basi kumbe naenda sehemu moja nzuri sana. Basi nikawa nimekaa nimetulia, wakawa wamekuja au vijana wakawa wamekuja kunichukua, tukaondoka nao. Sasa nikamwambia, je, sasa mbona tunaenda huku tena, tunaenda kupanda na ndii? Bantoni akaniambia sawa, tunaenda kupanda lakini tunaenda na ng'ambo ya pili inaitwa Kigamboni. Basi nikasema sawa.
Yaani kwenda kupanda pantoni ile ya kuvuka, ya kuvuka.
Pantoni. Basi tukawa tumeenda, sikuwafanyia ubishi wala nini. Angajapo yani nilikuwa niko lazima hata niwachinchie. Unaona?
Lakini wakati huo njiani haukupata kidogo, haukushtua?
No, sikuweza kwa sababu yani tayari akili yangu ilikuwa iko tofauti. Nikajiuliza kwamba da, nikifanya hivi afu sehemu yenyewe naenda ugenini, alafu sasa nikienda nimelewa afu naenda kwenye mji wa mtu, kwa sababu nilijua direct moja kwa moja natoka naenda paka kwa yule mama ambaye nilikuwa nikiwasiliana naye. Basi tukawa tunatoka nao vijana, tukawa tunatembea, tutembea kama muda mrefu sana. Japo sasa nilikuwa nimechoka na mitaani nilikuwa nimepata hasira. Wakafika sehemu moja kibandani pale wakanunua vitu vyao ambao walikuwa na, nikamwambia jamani twendeni basi, kama hamtaki twende niacheni basi mimi nifanye nini? Yaani kwa tayari yani akili yangu ishavurugika.
Usharudisha zile za
Kwa nini sasa nafanya? Kwa nini wananipeleka huko afu mimi huku sielewi?
afu unatembea kwa miguu.
Kwa miguu, umeona? Basi nikaondoka, basi nikawa nimejitia moyo.
Huo ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kwenye muda wa saa 7, yani tuseme saa 7 na madakika. Basi tumefika mpaka hapo, tukaenda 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 tukaenda, tukafika mpaka kwenye geti. Da, nafika hivi kwenye geti naangalia hivi. Kiukweli kwa akili ya kibinadamu ingekuwa kama ni Mwanza ningetimua. Maana
Yaani ungekimbia.
ningekimbia kwa kweli. Basi nimefika mpaka pale hivi naangalia juu, naangalia masoba house sijui nini, naangalia picha picha watu wamechora wanavuta picha za watu wanavuta madawa wanafanya. Ai, nikasema Mungu, nikamuuliza kijana mmoja, nikamwambia kwa hiyo hapa mmenileta wapi? Hatuendi kwa yule mama ambaye nilikuwa nikiwasiliana naye. Ah, hapana bwana wewe twende tu kwanza afu kesho utaonana naye, tuingie tu ndani. Sasa mimi kwa akili yangu ya haraka haraka mbona kama vile ni chuo, kama vile msikiti, kama vile si unajua kwa ile akili sijui kinachoendelea. Yaani kwa maana hiyo nilizidi kupanguka zaidi. Umeona? Basi nikaingia moja moja mpaka mule ndani, nikaangalia hivi kutana chata tu za ajabu ajabu, mbona zile zile kama zile za lodi.
Okay, mtazamaji, huyo ni Debora wakati ametoka hapa kuelekea kule Dar es Salaam Sober House. Alifika vizuri, alipokelewa ni kama jeshini. Ukifika kwanza unatembezwa. Yaani unatembezwa, yaani unatakiwa ofisi unayokwenda ni hapo, lakini unatembezwa we, utakimbizwa na sanduku lako, utakimbia nalo kichwani, alafu unakuja kurudi pale pale ulipotokea. Sasa kiongozi mmoja alifika anapeleka ule uongozi uheshimiwa wake kule jeshini. Akaambiwa, mzee, ukifika hapa kila mtu ni mjinga. Acha begi lako hapo, andikisha hapa, twende nikupeleke unakotakiwa kwenda. Akaacha begi akaandikisha jina lake, akabeba begi lako kichwani. Sasa unajua analeta ule ukiongozi, ule yani udodoma dodoma, anambia, we kijana, si unisaidie kubeba ile begi. Akamwambia, nimekwambia ukifika hapa kila mtu ni mjinga. Beba begi lako mwenyewe, hapa ndio jeshini, twende. Kwa hiyo alipobeba begi akaenda, anaenda kidogo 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 kidogo. Anaenda anatoka jasho.
Kijana, kijana nimechoka. Wanazidi kuzunguka tu. Alafu kijana akamwambia mzee, ongeza mwendo. Wanaanza kukimbia kimbia ile kidogo, anasema wana trot. Anakimbia kimbia, mzee anazidi. Kijana, kijana utaniua. Kijana utaniua. Kaenda we mpaka anataka kufa. Karudi pale pale walipotoka, ofisi iko kwa nyuma. Akamwambia mzee ofisi hapa. Alipoingia akakuta yule bosi sasa anataka kumshtakia. Huyu kijana wako bwana, mimi nimefika hapa, amenibebesha hili sanduku, kumbe tu ni hapa ningezunguka. Akaambia baba, ukifika hapa tunafanana. Hapa hakuna cha uongozi, hakuna cha uwaziri, hakuna cha ubunge, hakuna cha ukuu wa mkoa, hapa wote ni wajinga. Anyway, nilikuwa nataka nikupe mfano kwa nini ulifika pale ukatembezwa kwa miguu. Kwa hiyo umenielewa sasa, si ndio?
Nimekuelewa.
Ehe, ulivyofika kule ndani ulikutana na watu gani? Wanafananaje?
Yaani kiukweli kwa kile haraka haraka nilipanguka mara mbili yake, maana da nilivyofika tu kwanza pale getini kuangalia hivi naona ndala nyingi. Alafu yani nikamkutana kaka mmoja namsalimia hivi, yani ananitikia kama vile mbabe.
Babe.
Nikasema Mungu wangu, basi tu na mimi nikachukulia basi poa. Hapo sasa tayari nilikuwa nishamkali, nikasema hata nikingoja huyu nikimuona kesho sitamsalimia tena.
Shafika.
Yaani kwa maneno nikawa nimeweka nini?
Kinyongo.
Chuki. Basi nikaingia mule, nikawa naona tu vijana wanatoka toka, vipi huyu tena ni madrasa au ni aje? Wewe mbona sipaelewi?
Kuna wanawake na wanaume upande mwingine.
Sasa wanaume wako nyumba kubwa, wanawake sasa nikaingia sasa hapo sasa sijafikia sehemu husika ambapo sasa ninatakiwa niingie nikapaone napoenda kupelekwa.
Kwa hiyo Debora, yule ulionana naye na yeye ni muhanga.
Yule waliokuja kunipokea ama wagetini.
Yule uliyekutana naye ukamsalimia kanyamaza.
Na yeye alikuwa ni mmoja wapo, unaona? Ndio.
Kwa hiyo ukapita ukaenda kwenu sasa.
Nikaenda kwetu sasa, nikafika mule ndani da, nilichokikuta nikakutana wako wasichana watatu. Basi mmoja ndio hivyo, si unajua tena sura za kiteja eh.
Alikuwa bado na yeye wenge.
Sasa nikaangalia zile chata, mmoja nikaona da, mbona hao watu kama vile wanatisha. Yaani mimi mwenyewe nilivyokuwa kwanza najionea kama huruma. Sasa nikiangalia na wale wenzangu, sasa mbona hizi sura zingine tofauti huko amenileta wapi? Yaani kwa hiyo kiakili ya kibinadamu nikasemaje sasa kama ndio wamenileta sehemu ambayo sijui ndio kunikutanisha hawa si weu hawa. Umeona? Nikasema hawa si weu. Sasa mbona mimi wamenileta sehemu kama hii hapa? Nikasema basi. Sasa kuna dada mmoja anaitwa Dola. Tulishibana sana kiukweli nilivyo.
Ambaye ni mmoja wa wale watatu.
Ni mmoja wale watatu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Dola.
Anatokea wapi?
Yeye ni mtu yeye ni Dar es Salaam huko huko, ila ni kwao aliniambia kwamba yuko kwao ni Dodoma. Nilimkuta naye yuko Momo Sober House.
Na mwingine jina lake nani?
Mwingine alikuwa anaitwa, oh my God. Nimetoka huko nimeanza kusahau na marafiki zangu tena. Jasmini. Kuna mwingine tena da ana jina la Kisukuma sukuma hivi sijui anaitwa, ambao ametokea Mwanza.
Ambaye ametokea Mwanza. Natamani kumbuke jina lake.
Da. Yaani hapo sasa Mungu wangu afu yani du nakuja linapotea.
Lakini vipi huyo huyo uliyemkuta huyo ambaye linakuja linapotea? Hali yake vipi?
Kiukweli nilipofika pale kwanza tulianza story. Wakaniambia kwamba dada
Kila mmoja alikuwa na story yake.
kila mmoja alikuwa na story yake. Maana wa Mwanza yeye aliniambia kwamba na yeye alikuwa ameathirika na madawa ya kulevya ambao ni pombe na sigara.
Wa Mwanza alikuwa story gani?
Umeona? Na yeye nikamwambia kwa maana wewe ulikuja kujaje huku? Akaniambia yeye akaniambia kwamba mimi waliniambia nakuja kusoma chuo cha kwa sababu yeye ana fani ya kusuka. Kwa maana yeye anakuja kusomea nini?
Mambo hususi.
Mambo ya ususi.
Na alipelekwa na nani?
Alipelekwa na kaka yake. Unaona? Basi huyu mwingine akaniambia na yeye kwao ni Kisesa, ambao Jasmini, na yeye pia Kisesa hapa Mwanza.
Kisesa hapa Mwanza. Anaitwa Jasmine nani?
Babake ndio sikutaka kumjua wala alikuwa
Na yeye alikwambia alipelekwa na nani?
yeye ni pombe, yeye alipelekwa na dada yake. Walimtoa Kisesa kule akiwa tayari ameshaathirika na yeye na hivyo vitu. Kwa hiyo akamleta Dar es Salaam kwa dada yake pia. Hapo story waliokuwa wakinipea, umeona? Basi wamemleta kule ndio wamemleta, yani wamemtoa Kisesa moja kwa moja mpaka Sober House. Unaona? Ila yeye aliniambia kwamba yeye alikuwa amelemewa sana sana.
Unaona, walivyomleta pale walimleta amefungwa kamba. Yaani kwa maana kila mmoja akawa ananipa historia yake, yani kunitia moyo mimi.
Yaani yeye alienda pale amefungwa kamba kama mwizi.
Kama mwizi, kwa sababu yeye alikuwa haeleweki. Umeona?
Lakini kipindi hicho ulimkuta ameshaanza kwa sawa.
Ya, nilimkuta yuko sawa, unaona? Na huyu mwingine na yeye nilimkuta yuko sawa. Yaani wote tu niliwakuta wako sawa. Na nikaambiaje kwa maana hiyo sasa hapa hivi inakuwaje, mnakaaje? Kwa sababu na yenyewe nilipofika mule ndani nikaanza kuwauliza, je, nitaonana vipi na huyu dada ambaye nilikuwa nikiwasiliana naye kwenye simu? Niambia utamuona tu, lakini anakujaga mara moja hata kwa mwezi. Kwa sasa atakujaje mara moja kwa mwezi?
Na wakati natakiwa kwenda kukaa kwake nifanye kazi.
Natakiwa mimi nimepostiwa kwamba nitoke Mwanza nije huku nikafanya kazi kwake. Kafanya kazi, kwanza wakaanza kucheka. Kaniambia hapana, hizo ni gia tu za kukuleta huku, hakuna cha kazi, hakuna cha nini wala nini. Ha? Nikasema Mungu wangu, hii balaa gani tena? Yaani nitoke kule majanga, nije huku majanga. Basi kiukweli nilijitia moyo tu mwenyewe, nikasema kwa sababu tayari nimeshaingia mikononi mwa aina na bei tu niwe mpole. Umeona? Basi ni tumelala pamekucha. Huyo rafiki yangu, kwa sababu huyo hapo hivi ndio alikuwa rafiki yangu sana sana.
Nani Jasmine?
Hapana, huyo nilikwambia mwingine huyo Dola. Dola ndio alikuwa rafiki yangu.
Na umemwacha yeye aliwahi kuondoka?
Yeye aliondoka.
Na kabla ya kuondoka wewe, wale wengine waliwahi kuondoka au uliwaacha?
Mimi niliwaacha.
Na waliongezeka wengine au ni wale wale?
Niliacha wameongezeka, ila wengine walikuwa wakija tu wanakuwa sawa, wanaondoka. Ila niliwacha yani tulibakia sisi kama sisi tu tena. Ila akawa ameongezeka mmoja tena, anaitwa Matumaini, ni mtu wa Arusha. Ndio nimemwacha. Lakini kwa sasa hivi tena, kwa sababu waga nawasiliana nao kule, sasa hivi wako watu watano tena wameshapelekwa pale mahali tulipokuwa tunakaa. Maana ile soba tuliama, tuna soba yetu nyingine tena.
Okay, na tangia ulivyopelekwa pale umeonaje sasa maisha yako uliokuwa nayo huku Mwanza wakati uko kwenye mambo ya ulevi na sasa hivi?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu baada yani kwanza baada ya kukaa wiki angajapo kutokana yani kwa akili ya kibinadamu kwamba kutokana na yale mazingira ya pale na jinsi nilivyokuwa nimezoea maisha ambayo nilikuwa nikiishi mimi, iliniwia ugumu sana. Nilikuwa naona kama vile nateseka, kama vile nanyanyasika, unaona? Kwa sababu tayari yale mazingira nilikuwa sijui kwamba nitakaa katika yale mazingira. Lakini namshukuru Mungu kwamba jinsi nilivyokuwa nikikaa, kwa sababu alivyokuwa akiingia naona kumbe ni watu tu, huyu anakuja na lake, huyu tena anakuja na matatizo zaidi yangu mimi ambayo nilikuwa nayo. Huyu yani tulikuwa tunakaa ni kama nyumbani. Yani tuseme kwamba ni yani mfungwa huru ambao sasa yani nje huwezi ukatoka. Yani ya kila kitu tunapata.
Lakini kila kitu unapata.
Yani kiukweli kila kitu tunapata, tulikuwa tunaishi vizuri, chakula, malazi, ukiugua tunapelekwa hospitali, yani na pili
Safi sana. Okay, jamani mimi ninamshukuru sana mkurugenzi wa Sober House Pili Misana kwa kile ambacho unakifanya kwa mabinti. Naona nitizama kama una ndugu yako, una jamaa yako ambaye anakunywa pombe kupita kiasi, anavuta sigara, anavuta bangi, anakula mihadarati, mpeleke. Mpeleke, na baada ya miezi 3 6 anakuwa sawa kabisa na atarudi akiwa mtu na nusu. Ungeniambia udada angerudi amenenepa hivi ningekataa. Alienda ni wa kawaida, amekonda, amejaa stress usoni, lakini amerudi mzima. Na alivyorudi nilisema sitaki kuongea naye kwanza, nimpe kwanza kama wiki 3. Na tangu amerudi hii ni wiki ya 3 amemaliza na yuko free, yuko huru, lakini amekuja leo namuona bado yuko mzima. Haya shogangu, kipindi kile ulikuwa unakunywa zama, yani unakunywa kila moja utakayoikuta kunywa. Imepimwa kunywa, number 1 kunywa, shing shung shang kunywa, sijui kitu gani gani kunywa. Kila kitu ulikuwa unakunywa na vya kuvuta ulionjaonja. Je, niambie sasa hivi ulivyorudi umeanza na vya kuvuta, umeanza kunywa za chupa sasa?
da, yani cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi jinsi nilivyotoka soba na mafundisho tunayapata kule, kiukweli tuna mafunzo mazuri. Yani kiukweli, yani kiukweli uongo zambi, yani da hiyo Sober House ya Pili Misana, dada yetu mrembo, yani kiukweli tu, yani kiukweli yani tunatoka tuko sawa. Yani uwazii tena maswala hayo. Yani sasa hivi kiukweli nawazia maisha tu. Na tangia nimetoka Dar es Salaam mpaka nilipokuja Mwanza, sijatumia kitu chochote kile na niko sawa na naishi bila kutumia.
Na niko sawa kabisa, kwa sababu nilivyokuwa natumia nilikuwa najiona niko sawa, lakini kumbe nilikuwa napotea. Kwa sasa hivi maisha nilionayo ndio najiona niko sawa kabisa. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani yote mnaoniona, wanawake wenzangu, wasichana wenzangu, maana sijafikia kwenye umama mama ule wa kusema sema pombe ndio zilikuwa zinanizeesha. Mi bado ni mama wa makamo tu.
We ni dada.
Ni dada eh? Sawa, mi ni dada. Lakini ukishazaa si mama.
We ni mama kwa sababu umezaa, lakini bado ni msichana mdogo sana.
Sema nilikuwa nazeeshwa na hivyo vitu eh.
Ulikuwa umezeeka kabisa. Okay, tunaye. Nashangaa tumeongea mpaka tunakwenda kumaliza. Hujaniuliza habari ya mtoto.
Ndio hapo sasa nilikuwa nataka kwanza niwaambie watangazaji kwamba wanione jinsi nilivyo, na kama hata kama kuna yani kuna ndugu yako amelemewa kama nilivyokuwa nimelemewa mimi. Jamani, ipo Sober House ambapo tunafika, tunalelewa vizuri, tunatoka tukiwa wazuri kama hivi nilivyo.
Kama hivi.
Msikae tuna mabinti ndani kwamba eti au mtoto amenishinda. Hapana, kuna njia mbadala ya kutumia, tuna mtoto wako anarudi kwenye hali nzuri. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia nakushukuru sana dada Flora, angajapo sana niliona mwanzo umenitesa, lakini ulikuwa unanipeleka kwenye njia nzuri. Nakushukuru sana dada yangu, na pia Pirimi sana, namshukuru sana sana sana, azidi yani kutulea dada yetu. Yani ni dada ambaye aliojichagulia yani kutusaidia sisi ambao tulikuwa tumeathirika na madawa ya kulevya, yani aendelee tu hivyo hivyo, Mungu azidi kumsaidia, maana anatuokoa sehemu moja kubwa sana kiukweli. Na pia ndo nakuja sasa haya, za Mwanza.
Mimi nikwambie kitu, yule mtoto we nipe tu. We jiende yule mtoto mimi we nipe tu.
Subiri nikwambie, we ni dada yake, we ni dada yake, we mamake mkubwa, unaona?
Halafu we nenda katafute kazi. Mimi mamake mkubwa.
Basi David mimi atabaki kuwa wako tu, lakini inabidi mimi tu basi ndio hivyo.
Wewe unakuja kumsalimia.
Basi kwa sababu mimi sasa hivi usiniachie. Umenielewa?
Okay, mtazamaji umemsikia mrembo Debora hapa amerudi ni mzima. Natamani unayenitizama umpe kazi. Debora sasa ni mzima kabisa. Kama kuna mtu anatafuta mtu wa kumsaidia kazi yoyote, lakini mshahara umpe kuanzia 100,000, umpe chakula, umpe nguo, umpe matumizi, umtibu. Huyu hapa Debora ni mzima kabisa. Na alivyorudi kule alipokuwa anakaa, alipofikia ni kwa dada yake, ambaye dada yake tumemfuatilia majirani. Debora anapiga kazi kama ana akili nzuri. Kwa hiyo naomba muamini, mpe kazi, mimi nitakuwa nyuma yake, lakini mtoto wake bado tunaendelea kumlea, ila mtoto wako kidogo anaonekana ana tatizo. Daktari alisema tuendelee kumwangalia, lakini kidogo anaonekana kama abnormal. Unajua maana ya abnormal?
Hapana, sijui.
Abnormal ni wale watoto ambao wengine wanakuaga kama taira, wengine wanakuaga, ukisikia abnormal kuna matatizo mengi, vichwa vikubwa, wale wanaoteremsha udenda, mwingine anafanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo mtoto wako nadhani katika mazingira yale ulikuwa unamlea, aidha kuna kitu, kwa sababu wale wenzio walikuwa wanampa gongo yule mtoto ili alale, kwa sababu tulikuwa tunamwacha. Kwa hiyo hatuwezi kujua ni nini kilichomuathiri. Kwa hiyo bado tunaendelea na matibabu, tunaendelea na vipimo, tuangalie tatizo liko wapi. Lakini namshukuru Mungu, yawezekana sasa anaweza akatibika. Sichoki, bado tunakimbizana naye, ni mzuri na naomba uje umtembelee. Ikiwezekana mimi nitakuja naye. Sawa eh? Mbona umekuwa mpole?
Da. Unajua kiukweli kiakili ya kibinadamu mimi ni mzazi pia. Na sasa hivi ndo naelewa nini umuhimu wa mtoto. Kwa hiyo yani unavyoniambia hivyo naumia kiasi chake, lakini Mungu ni mwema.
Basi mtoto atakuwa salama na Debora ni naye. Debora, ninachokuomba hivi Debora, wakati huu ambao tunatafuta mtu wa kukusaidia upate kazi, hakuna kibiashara chochote unaweza kufanya hata cha gharama ndogo?
Ninaweza.
Kama biashara gani?
Biashara na Ndida Flora yoyote tu, ili mradi ya kuniingizia japo kipato kidogo tu cha hela matumizi, hela kula. Kazi ni kazi tu.
Unaonaga wadada wale wanauza mboga sokoni, wanauza matunda, wanauza vitu kama hivyo ambavyo wanaanza na mtaji mdogo, wanaanza kusogea kidogo kidogo. Si unaweza?
Ya, naweza nitapopata meza lakini kakaso.
Lakini pia sisi tuna kazi ya kufanya marketing ambayo tutaanza hivi karibuni. Tutaanza na Debora, anaweza kaanza nao, tuangalie kwanza nguvu yake ya kukaa sokoni ikoje, ushawishi wake kwa wateja ukoje na vitu kama hivyo. Nilikuwa na Debora ambaye ni mama mzazi wa David. David anaitwa David nani?
Na David.
Ukumbuki babake. Shenzi wewe. Anaitwa David nani? Maanake imebidi nimwite David David. David ni mme wangu. Hilo jina lingine la mwanzo la David ndio nilipomwona tu nikaona kwamba yule David mwingine nakaa naye nyumbani alikuwa anatakiwa kuondoka lakini ikashindikana. Kwa hiyo nikasema ili niweze kupata David mwingine mdogo, kwa hiyo nikamwambia huyu aitwe David kwa sababu nilivyomchukua nilikuwa sijui jina lake. Kwa hiyo tukampa jina la David David. Anaitwa David nani?
Nitamwita tu basi jina la babangu David Mohamed.
David nani? Anaitwa David Mohamed. Babake yuko wapi? Nani anajua? Basi mtazamaji, naomba tuishie hapo. Nitaendelea kukuletea mengine juu ya mrembo wangu Debora, lakini unayenitizama kumbuka kunahitajika pampers za mtoto, zile diapers, kunahitajika bado anakunywa maziwa na sasa hivi ameongeza speed kwa sababu amekua, lakini anakunywa uji wa Nifo ambao umemfanya amekuwa amefutuka, amekuwa mzuri kama mama yake hapa. Lakini kwa sababu ana tatizo tutaendelea kukaa naye. Wakati huo tunaangalia mamake aseto vipi ili aweze kuishi na mwanae. Sina la ziada, ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo, nyuma ya kamera Seba. Nawashukuru sana wafanyakazi wote wa Nitetee Foundation na wale wote wanaonisaidia na kusaidia taasisi kwa namna moja ama nyingine. Chao.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.